Aya gani inayosema Ukristo dini ya Mungu? Cha kwanza. Cha pili, aya gani Yesu aliacha nyumba inayoitwa kanisa? Tunakuta leo makanisa yote wanasali zile ibada zao za makanisani zile. Yesu alifundisha wapi zile ibada zao kwa ujumla? Lakini mimi ninao ushahidi Yesu alikuwa Muislamu, matendo yake yote kama tunavyofanya Waislamu. Lakini nimejaribu kuangalia, nahisi muda si mrefu Ndacha ataingia katika Uislamu. Yaani kweli hivyo. Na kama hakuingia kwenye Uislamu labda tu aone aibu, lakini anaweza akaingia kwenye Uislamu kwa sababu ana bidii. Ila tu kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi mimi nimfundishe kama mwalimu na yeye kama mwanafunzi kwangu, kwa sababu siku zote Muislamu anakuwa mwalimu na Mkristo anakuwa mwanafunzi.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo tena hapa bwana leo na mmoja wa wahadhiri wa dini ya Kiislamu. Tunaongea hapa mawili matatu, lakini kubwa aliloniitia hapa, amesema yeye amekuwa akivutiwa akaamshwa kihisia na yale mahubiri ambayo amekuwa akiyafanya Ndacha, mihadhara na darasa ambazo amekuwa akizitoa kuhusiana na dini zetu hizi za Kikristo na Kiislamu, kuhusiana na Biblia na Qurani, vile vile kuhusiana na Yesu Kristo pamoja na Mtume Muhammad. Akasema sio mbaya tuje tuongee kidogo hapa ili aweze na yeye kumuelimisha Mwalimu Ndacha pale Kenya apate kitu, kwa sababu amesema anavutiwa naye na anaamshwa kihisia kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya. Habari ya leo Sheikh?
Mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sheikh Muhammad Mathayo.
Sheikh Muhammad Mathayo.
Naam.
Leo bwana akasema sio mbaya tuje tuongelee kuhusiana na yale mambo ambayo tayari ameshakuwa akiyatoa Mwalimu Ndacha. Hasa kwa nini unasema unavutiwa na vitu vyake na umemfuatilia kwa muda gani?
Nimemfuatilia Ndacha kwa muda mrefu toka anajadiliana na kina Sheikh Mazinge kule Kenya, anajadiliana na kina Dr. Sule, anajadiliana na kina Sheikh Shafi Shomari Pango. Lakini kuna vitu vimenivutia kumuona ni jasiri, kwa sababu Wakristo wengi ni waoga wa kujitolea kwenda kuhubiri. Lakini pia nimevutiwa naye Ndacha kwa sababu si muoga. Unajua, mtu ambaye anaweza akazungumza na Mazinge na akajiamini, akazungumza na Dr. Sule akajiamini, akazungumza na Shafi akajiamini, huyu ni mtu ambaye anavutia, kwa sababu Wakristo wengi wanahitaji mtu kama huyo. Lakini nimejaribu kuangalia, nahisi muda si mrefu Ndacha ataingia katika Uislamu. Yaani kweli hivyo. Na kama hakuingia kwenye Uislamu labda tu aone aibu, lakini anaweza akaingia kwenye Uislamu kwa sababu ana bidii. Ila tu kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi mimi nimfundishe kama mwalimu na yeye kama mwanafunzi kwangu, kwa sababu siku zote Muislamu anakuwa mwalimu na Mkristo anakuwa mwanafunzi. Nimepitia mada moja. Mada hii alikuwa anajadiliana na Sheikh Mazinge kule Kenya. Mada inazungumzia eti Yesu ni Mungu katika roho.
Uungu wa Yesu Kristo.
Yani anakusudia uungu wa Yesu Kristo katika roho.
Okay, kwa hiyo leo hiyo nataka tuzungumze kuhusiana na uungu wa Yesu Kristo ili muelimishe Ndacha pamoja na Wakristo wengine kuhusiana na uungu wa Yesu. Sasa wewe unajua kwamba Yesu ni Mungu?
Mimi binafsi nilivyomsikiliza nikacheka sana. Na nilicheka kwa sababu ya vigezo kama vifuatavyo. Na vigezo vingi zaidi ya 100, lakini na yeye natamani nikishamfundisha na Wakristo wengine pia wataelewa. Lakini kuna kitu kimenistaajabisha. Nimeona kwenye ile klipu watu takribani 500,000 ambao wameangalia, lakini kile wanachoangalia uongeaji wake ni vile vitu vyake tu vya propaganda, na wako watu wana komenti wanaendelea kusapoti. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimenisikitisha, ila Mwenyezi Mungu akijalia naona kabisa Ndacha huyu naweza kumsilimisha akaingia kwenye Uislamu, na natamani hata siku moja nikutane naye uso kwa macho, alafu nimpige maswali yangu. Mimi naamini nikimpiga maswali Ndacha yule anaonekana tu mtu rahisi tu atasilimu.
Sawa, kwa hiyo kwa leo sasa unaongelea mada ipi ambayo wewe unataka umuelimishe huyo Ndacha, uwaelimishe Wakristo wote?
Mada ambayo leo napenda kuizungumzia, nitanukuu baadhi ya matukio ambayo yeye kayasema. Nilipitia katika klipu yake namba 1, alisimama akasema, sisi Wakristo tunaamini Yesu kuwa ni Mungu. Akatoa sababu, akasema sababu ya kwanza, Yesu ni Mungu kiroho na wala si kimwili.
bali nyinyi Waislamu mnamtazama Yesu katika mwili. Lakini mimi nikajaribu kudiskasi, tukisema Yesu ni Mungu kiroho si kimwili. Kuna hawa Baniani. Baniani wanaamini ng'ombe pia ni Mungu, lakini ukiwauliza mbona ni ng'ombe, anakuambia huo ni mwili, usiangalie mwili bwana, angalia roho ya ng'ombe. Anamwabudu. Kwa hiyo huwezi kwa picha hii haraka haraka, kama mtu unakuwa ni mgumu wa kuelewa, utabaki pale pale kwamba ng'ombe ni Mungu, lakini roho yake ndio Mungu mwenyewe, mwili wake nyama. Kama vile hawa Shinto wanaamini sehemu ya mwanamke ni Mungu, lakini wanakuambia ile sehemu ile ni mwili, usiangalie mwili, ila angalia roho, roho ndo Mungu. Sasa mimi nina vigezo vyangu hapa, vigezo ambavyo Ndacha naomba ajifunze kupitia hivyo. Kigezo nambari 1, ikiwa Yesu ni Mungu kwa ajili ya roho, je, Mungu anahuzunika? Nikikuuliza wewe, Mungu anaweza kuhuzunika? Yaani tunajaribu kuchallenge. Mungu hawezi kuhuzunika? Jawabu ni hilo. Sasa roho ya Mungu je, inaweza kuhuzunika? Jawabu haiwezi kuhuzunika. Lakini tukisoma kwenye Biblia inasemaje? Luka 22 labda 44. Yesu akasema, roho yangu ina huzuni nyingi karibu ya kufa. Anawaambia wanafunzi wake, ketini hapa mkeshe pamoja nami. Yesu akaenda mbele kidogo, akaenda akaomba. Tena andiko linasema akapiga magoti katika kuomba pale, akasema, Baba yangu, ikiwezekana uniondoshee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akarudi akawakuta wanafunzi wamelala, akaenda tena mbele kwa mara ya pili kwenda kuomba. Mara ya tatu tena akaenda akaomba kwa maombi yale yale, Baba yangu uniepushie kikombe hiki, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawa analia machozi ya damu, yani hali yake kama matone ya damu yakadondoka nchi. Lakini kumbuka hapa anachosema chenye huzuni karibu ya kufa ni roho yake. Ikiwa Yesu ni Mungu, roho ya huyu Mungu ina huzuni, inaogopa kufa. Swali, hii roho ya Mungu inaogopa kuuliwa na nani? Ni askari waliokuwa katika zama zile, tuseme labda askari 300 au 400. Askari hawa ni viumbe ambao kawaumba Mungu. Askari walikuwa na nini? Kipindiko bunduki hamna. Wana mishale, mikuki, labda virungu, labda wana nyundo na misumari na mijeledi, bakola.
Mijeledi
Lakini bakola zao zilikuwa kali, akikutandika hiyo lazima ikutoe alama au ikuchane. Sasa kwa hiyo inakuwaje Mungu anafikiria da ile mijeledi, ile bakola, ile ya mkia wa ng'ombe, ule mkia wa taa, alafu Mungu anafikiria ile nyundo ile na ile misumari ile ndo atanigongea mimi labda ngwe kwenye mabega au kwenye kichwa. Mungu anaogopa, basi analia mpaka anataka kufa na damu zinamtoka. Sasa ukiangalia hapa tunagundua kwamba hii si roho ya Mungu.
hiyo umetoka kutoka kwenye Luka.
Lakini kwenye Luka 22:44. Kwa sasa mimi nikiliangalia ili andiko, mimi sioni kama hapa Yesu ana japo pointi ya kusema yeye ni Mungu. Pointi hiyo sioni kwa mujibu wa andiko hili. Lakini pia nimejaribu kufuatilia tena. Wallahi nimefuatilia, kuna maneno alikuwa anayasema pale, akawa ametoa andiko la Qur'ani sura ya 17 aya nambari 85. Aya hii kaipotosha. Yaani baada ya kuzungumza ukweli kazungumza vingine. Yaani kwa lugha nyingine tunasema kama vile mlopokaji au mtu aliyelopoka kwa sentensi. Ile aya inazungumzia wanakuuliza kwa habari ya roho. Sema uwaambie roho ni jambo linalohusika na Mola wangu, na nyinyi hamukupewa elimu ya roho ila kidogo tu. Na hii sio Ndacha tu anayelopoka, hata waliotangulia baadhi yao wanalopoka. Lakini ile aya madhumuni yake ni nini? Aya ile inawahusu sio Waislamu. Yeye akasema unaona, Waislamu hawajapewa elimu ya roho, wamepewa elimu ya roho kidogo tu, ndio maana hawamjui kwamba Yesu Mungu katika roho. Sasa hii aya haimuhusu mtume wala Waislamu. Aya hii walitoka Wayahudi. Wayahudi walitumwa na mabwana wakubwa zao kwamba nendeni mkamuulize Muhammad. Walienda na maswali manne. Moja katika maswali, Mungu ni nani? Nasabu yake Mungu, ubini wake ni upi? Lakini pia nendeni mkamuulize huyo Muhammad, roho ni nini? Kwa hiyo wanaokwenda pale walikuwa ni nani? Wayahudi ndio wanakwenda kuuliza. Sasa wale Wayahudi walioenda pale wanakwenda kuuliza ni challenge, kama walivyokuwa wanamchallenge Yesu, Kwa sababu Yesu pia Wayahudi walikuwa wanamchallenge sana, wanaenda wanamtega, akifanya miujiza wanataka kumuua. Umeona eh? Akifanya miujiza wanamvizia wamkamate. Yesu alikuwa anashtukia, anaona hapa sasa atakamatwa mtu. Yesu anapanda mtumbwi na wanafunzi wake, anawaambia hapa tayari noma ishaingia, tuondokeni. Timu wanakimbia. Sasa Wayahudi wakawa wanataka kumtega mtume, ndio Mwenyezi Mungu anamwambia hao Wayahudi hao wanaokuuliza kwa habari ya roho, waambie wao hawana elimu ya roho, wamepewa elimu ndogo tu, nayo mengine ni mambo tu ya kimwili. Yeye anakuja kusema Waislamu ndio wamepewa. Kwa hiyo ina maana nikagundua kwamba Ndacha ni mlopokaji. Kwa hiyo ukimfuatisha sana mafundisho yake, kuna baadhi ya vitu anakwenda anakosea. Lakini pia mchungaji Ndacha kuna maneno mengine akawa amesema.
Labda kabla hujaenda mbali sana, ukitoa kutoka kwenye hiyo hiyo ruka ya kuhusiana na Yesu kwamba roho yake inamtoka. Unajua Yesu alikuwa anaongea pale kama nani? Ulivyosoma Biblia labda.
Mimi nilivyosoma kwa mujibu wa lile andiko
Maana hapo nataka nirudi kwenye aya hiyo unayosema Ndacha aliitoa kidogo, na wewe ili isije kuonekana umeitoa kidogo.
yani ile aya Yesu alikuwa anaongea, mimi najua kama nabii. Yesu ni nabii, Yesu ni mtume. Hata ukisoma kwenye Waebrania sura ya 3 aya ya 1, ndugu wapenzi, mtafakarini sana kuhani mkuu wa maungamo wetu, nabii mtume Yesu Kristo. Kwa tafakari inatakiwa ijue Yesu nabii, Yesu ni mtume. Nabii maana yake anapewa ufunuo, mtume ametumwa na Mwenyezi Mungu.
Una sawa. Yesu alikuwa anasema roho yake inahuzunika kiasi cha kufa. Kabla hajafika pale kusema Yesu mimi nahuzunika, roho yangu inataka kutoka. Yesu alitoka wapi? Alizaliwa na nani? Alitoka naje mpaka anafika pale?
Okay, asa huko ukija huko, yani hapa nafikiri hata huyo mchungaji Ndacha mwenyewe ndio naweza nikamshanga. Ujue kila neno moja lina pointi na kila andiko linafaa kwa mafundisho. Hebu nikupe kidogo historia. Ukisoma kwenye Luka ndio unazikuta hizi habari. 1:26. Andiko linasema hivi, mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Asa Ndacha hapa atakwambia Yesu ndo Mungu hapa. Lakini malaika Gabrieli anatumwa na Mungu kwenda nchi wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamke aliyekuwa bikira ameposwa na mtu wa mbali ya Daudi, ambaye mtu huyo ni Yusufu. Malaika akamwambia, usiogope we Mariamu, utapata mimba kwa uwezo wa Mungu, utazaa mtoto wa kiume, jina lake utamwita Yesu. Hapa pia kuna maswali ujue. Swali linakuja mwezi wa 6, mwezi wa kwanza Yesu hayuko duniani, na mwezi wa 5 pia hayuko duniani. Mwezi wa 6 anayetumwa ni malaika. Maana malaika yuko duniani, ni kiumbe hai. Mungu bado hajazaliwa hapo ujue. Alafu mbinguni kuna Mungu mwenye hadhi yake, mwenye enzi yake, mwenye utukufu wake. Yeye ndo anatuma kama bosi, nenda kamwambie Bikira Maria atachukua mimba. Lakini mwezi wa 6 ndio Mariamu anaanza kubeba ile mimba. Wakati anabeba mimba pia ilikuwa inatakiwa hapa wajiulize swali. Kwani wewe nikimuuliza mtu yoyote, labda Ndacha na mtu yoyote, Mungu yuko wapi? Anasema Mungu yuko wapi? Mbinguni. Lakini wakati huo Yesu alikuwa yuko tumboni kwa Mariamu. Kwa hiyo swali linakuja, Mungu nyakati Yesu yuko tumboni alikuwa wapi Mungu? Alikuwa kwenye tumbo la Mariamu au alikuwa mbinguni? Jawabu, alikuwa mbinguni. Sawa. Je, Mariamu wakati anamwabudu Mungu, alikuwa anamwabudu Mungu yuko wapi? Yaani ndo mfano labda ndo Mariamu anaulizwa, bana Mungu yuko wapi? Mariamu angejibuje kwa mfano ili awe mkweli? Yesu yuko tumboni na Mungu yuko mbinguni. Angeliulizwa, Mariamu, sema ukweli wa Mungu, nitakupa labda 500,000, Mungu yuko wapi? Angesema Mungu wangu yuko humu tumboni. Na watu wanaomwabudu Mungu wanamwabudu Mungu yuko wapi? Sasa Biblia yenyewe inakataa Mungu hawezi kukaa tumboni. Ukisoma Ayubu sura ya 25 aya ya 4, andiko linasema hawi safi aliyezaliwa na mwanamke. Hawezi kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo yote aliyezaliwa na mwanamke hawezi kuwa safi kumfikia Mungu. Atakuwa na utakatifu wake katika dunia, katika maisha, lakini hafikii usafi wa Mungu. Ayubu 25 mstari wa 4 kama atasoma.
Huoni hilo neno labda linazungumzia sisi binadamu ambao huwa tunazaliwa kwa njia ya kawaida? Achana na huyo, kwa sababu kwa kawaida hakuna mtu anaweza kuingiwa na roho akampata mtoto. Ambaye aliingiwa na roho akampata mtoto ni huyo mmoja Mariam. Sasa hawi safi aliyezaliwa na mwanamke si ni kwa sisi wanadamu wa kawaida ambao sio Yesu, sio Mungu.
Yani kwa mujibu wa hilo andiko sasa, Yaani kwamba ingesema hawi safi, ila hawi safi aliyetungwa mimba na mwanaume, hapa ingekuwa Yesu anatoka. Lakini hapa inamhusu yoyote aliyezaliwa kutoka kwa mwanamke, haijalishi kazaliwa na baba, kazaliwa bila baba, lakini maadamu tu yeye katoka kwa mwanamke, huyu hawezi kuwa safi. Andiko linasema hivyo.
Kwa mujibu wa hiyo Biblia na kwa mujibu wa huo muadha ambao ulikuwa unafanyika na hiyo mada ya uungu wa Yesu, Ndacha alitoa andiko kwamba Yesu ni mwana wa Daudi, lakini Daudi humuita yeye mkuu. Nakumbuka kwa miaka, kwa umri, manake Yesu alikuwa ni mdogo kuliko Daudi kwa umri wa kuzaliwa kawaida duniani. Lakini Daudi alikuwa anamuita mkuu Yesu. Alikuwa anawezaje kumuita mkuu mtu ambaye unasema wewe mpaka mwezi wa 5 hakuwepo, amekuja kuzaliwa mwezi wa 6 na Mariamu, amekuja kuzaliwa Daudi akiwa tayari kashakufa muda mrefu?
Bana, hapo rafiki yangu, yani umeuliza swali la pointi sana. Nafikiri kumbe Ndacha ulimfuatilia vizuri. Sasa swali linakuja sehemu moja tu hapo. Yesu alikuwa anasema asijakuwako Ibrahimu mimi niko. Ndio alitoa hivyo Ndacha. Asijakuwako Ibrahimu mimi niko. Alafu Ndacha akasema unaona, kwa hiyo huyu Yesu ni mzee kuliko Ibrahimu, kwa sababu asijakuwako Ibrahimu Yesu yupo. Sasa je, alikuwa Yesu kama nani? Yesu alikuwa mbinguni kama kiroho, kwa jinsi ya roho. Kuwepo Yesu kwa jinsi ya roho kule mbinguni haimaanishi kwa Mungu, kwa sababu hata Nabii Suleimani ukisoma Methali 8:22 andiko linasema kwamba nilikuweko tokea awali, nilitukuka tangu zamani, kabla Mungu hajaumba misingi ya dunia nilikuweko, kabla Mungu hajaweka vilindi vya maji nilikuweko, kabla Mungu hajaumba chemichemi za bahari nilikuweko. Huyu ni Nabii Suleimani, kwa sababu Methali ni kitabu cha Suleimani, ndio anahubiri kwamba yeye alikuweko. Je, kama Yesu alikuweko kabla ya Ibrahimu na Suleimani alikuweko kabla ya kuumbwa dunia, ina maana hapa tuseme kwamba kila aliyekuweko kabla ya wengine waliokuwa wakubwa wake anakuwa ni Mungu? Je, huyu Suleimani tunamweka kundi gani? Tutamweka kwenye kundi la uungu? Tutakuwa na waungu wangapi basi? Ina maana tuwe na Mungu Yesu, tuwe na Mungu Suleimani, kitu ambacho si kweli. Lakini labda nikuibie siri, sisi wanadamu wote tulikuweko kwa Mungu kama alivyokuweko Yesu. Tulikuweko kwa Mungu kabla Mungu hajamuumba Adamu, kabla hajamuumba Ibrahimu, kabla Mungu hajamuumba yoyote. Na hata vizazi vitakavyokuja baadaye, watoto wajukuu, nao pia walikuweko. Mfano, ukisoma Zaburi 91, sasa e Mungu, wewe umekuwa makao yetu kizazi baada ya vizazi. Maanake sisi sote tunakaa kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kule tunakaa kwa mfumo wa roho. Mungu alishaziumba roho za kila kiumbe, huku duniani anakuja kuleta mwili. Kwa hiyo Yesu alikuweko, Suleimani pia alikuweko, na sisi tuko kwa Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili, hoja yake inakufa tu kawaida.
Sawa, Yesu alikuwako, akina Yohana walikuwapo. Yesu alibatizwa na Yohana. Wakati anabatizwa, huwa akaja pale kwa Yesu akatoa kichwani kwake, alafu sauti ikatoka mbinguni ikimwambia, huyu ndiye mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Ni wanadamu wangapi wamewahi kuambiwa hivyo ili tujue Yesu ni mwanadamu?
Swali zuri sana. Kwa hiyo sasa hapo tukirudi kwenye mada yetu ya uungu, kuna vitu pia vina maswali, lakini pia tukirudi kwenye kubatizwa. Kwanza labda nirudi tu kwenye hoja ya msingi hapo kwenye huo ubatizo. Yesu na Yohana bwana hawakubatizana, lakini hiyo kidogo naweza kukudokeza kama dakika moja hivi. Hawakubatizana kabisa na wala hawakuonana. Yaani kuonana kule hawajaonana na hawajuani, hata maji ya kunywa hawajaombana. Kwa sababu ukisoma hiyo Biblia yenyewe 2:13 Mathayo inasema Yesu alipozaliwa. Unajua mimi nina historia, yani siongei tu vitu kwa data, yani nina historia na kila kitu ninachokiongea mara nyingi. Alipozaliwa Yesu, mamajusi waliona nyota. Wakati huo Yohana ana miezi 6, kwa sababu amepishana miezi 6 hapa. Ushanielewa? Kwa hiyo mamajusi walivyoiona nyota, mfalme alikuwa hapendi kuona mtu mcha Mungu, akatuma askari waende. Walipoenda askari, Mungu akawaletea ndoto, akawaambia jamani, msirudi kule. Wakamwamini Yesu. Walipomwamini Yesu, akiwa Yesu mtoto mdogo, basi
Mfalme alikuwa hapendi nini?
mfalme alikuwa hapendi watu wacha Mungu.
Sasa alijuaje kwamba Yesu kwa aliyezaliwa atakuwa ni mcha Mungu?
Kuna ishara ambazo kipindiko zilikuwepo, nyota. Kuna nyota fulani aliiona. Ukisoma pale Mathayo 2:13, aliona nyota upande wa mashariki.
Ile nyota inavong'aa maana yake inaonyesha kwamba katika ishara zao atakuja kutokea mtu mtukufu. Yaani kuna kitu kitatokea Ehe, na huyu atakapokuwa huyu atakuja kupindua katika utawala wangu.
Kwa mfalme.
Akatuma wale askari. Walipoenda askari wakamwamini, wakaamini dini ya Mariamu, wakaamini dini ya Yesu ambayo sisi Waislamu tunaweza kusema Uislamu, lakini sio mada ya leo, ila hiyo mada ipo na kila kitu. Yesu alikuwa Muislamu, aliswali Kiislamu, tunaweka pembeni hivyo vitu. Kwa hiyo wakabaki wakapotea njia, wakwenda kule tena. Mfalme akaona amedhiakiwa sana kwa lile jambo. Mariamu na Yusufu wakaletewa taarifa na malaika. Yesu yuko mtoto mdogo hapo. Ndio Ndacha anakuambia Yesu Mungu yuko mtoto. Kwenye mada yangu hapo ujue sisahau. Basi malaika anaambiwa, bana, huyo mtoto huyo anataka kuja kuuliwa. Kuna mfalme huko, rais wa nchi anataka kuja kumuua. Yaani kuna Mungu huko mbinguni ndio anatoa taarifa, Mungu wa Ndacha anataka kuuawa. Da! Wakaona bana, sasa akifa huyu itakuwaje? Mariamu na Yusufu wakambeba mtoto Yesu, wanakimbia, wanaondoka Misri. It meaning that kwa lugha nyingine tunasema kwamba Mungu wa bwana fulani anakimbia, anamuogopa rais wa nchi binadamu. Kipindi hiko ilikuwa sio kutembea siku moja, miezi kibao walitembea ile miezi wakaenda mpaka wakafika Misri, maana yake wanaishi ukimbizini.
Na ukumbuke hapa alikuwa anakimbia sio Yesu, ni Mariam na Yusuf.
Sawa, walikimbia Mariam na Yusufu. Yesu
Wao hawakujua kama yule ni Mungu.
hawakujua yule Yesu ni Mungu.
Yaani Yusufu hakujua hayo. Ila baadaye, japokuwa baadaye alikuja kujua, na wala sisi yani tuseme hawa akina Ndacha au Wakristo wote, sio kwamba wanashuhudiwa na Mariam kwamba huyu Yesu ndiye Mungu. Wao wanashuhudiwa na maneno na utabiri ambao ulishatoka kabla hata huyo Mariam na Yusufu hajakuwa.
Sasa umesikia bwana? Yaani tufanye hawakujua kama yeye ni Mungu.
Wakaendelea na kukimbia,
Ni vizuri pia unavyoniuliza kwa sababu hata mimi napata namna ya kuelimisha zaidi. Kwa hiyo hasa ndo tuchukulie hivyo, wao walikimbia na yule wanayekimbia naye ni nani?
ambaye ni Mungu Yesu Kristo.
Kwa maana hiyo, kwa lugha nyingine unasema bwana, kulikuwa na Mungu mbinguni, akaona kwamba kuna Mungu mwenzake duniani anataka kufa, akatuma malaika wakaja kumtonya mama yake na baba yake wakufikia. Mungu akahama nchi ya Israeli, wakaenda kuishi Misri huko. Umeona? Yaani inakuja kwamba Mungu alihama, alimkimbia rais wa nchi akaenda kuishi nchi nyingine. Aya, otherwise inafika siku ya kiyama, parapanda limepulizwa, Mfalme Herode huyo anakuja tipwa tipwa, peperu peperu, puka, anasogelea Yesu. Duniani alimkimbia. Unadhani itakuwaje huko mbinguni? Kwa hiyo unakuta kwamba ni ngumu mtu kumwambia Yesu Mungu, kwa sababu kule wakija kukutana sura kwa macho, ndini bana, unanijua mimi ndio ulinikimbia kule duniani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio rahisi mtu kuamini Yesu Mungu. Sasa basi kilichotokea, wakaishi Misri kwa miaka mingi. Walipoishi Misri kwa miaka hiyo yote hiyo, mpaka mfalme anakufa. Kama Yesu angekuwa Mungu angelijua, angemwambia mama, tayari yule tunayemuogopa ameshakufa, turudi kule. Lakini Yesu kimya, hajui kitu hapo. Malaika tena ndo anatumwa na Mungu, Mungu wa ukweli ukweli. Sasa maana kuna Mungu wa Ndacha na Mungu sasa anatoka mbinguni, Yehova. Waarabu wanaita Allah, ni neno la Kiarabu, wa Waebrania kwa wanaita Yehova, Mungu Mwenyezi Kiswahili. Kwa hiyo Mungu anatuma sasa taarifa, bana, wamekufa wale wanaomtaka mtoto kumuua, sio wanayemtaka Mungu mwenzangu. Ndipo Mariamu anarudi, wanarudi huku sasa. Kuna kesi inapatikana, Yohana amekamatwa gerezani. Amekamatwa na mfalme, na mfalme huyu aliyemkamata, sababu ya kumkamata, labda kama sababu hii watu wengi hawaijui, alikuwa anasema yule mke wake sio halali kwa sababu ni mke wa mdogo wake, haruhusiwi kumuoa. Kwa akaona huyu ataharibu ndoa yangu. Yohana alikamatwa akaweka gerezani. Yesu na Yohana hawajaonana hapo. Yesu huku anafanya miujiza mbalimbali. Yohana yuko gerezani anasikia matendo ya Yesu, anasema huyu ndo yule ajaye au tumtegemee mwingine? Kuna kuonana hapa? Je, huyo ndo yule ajaye au tumtegemee mwingine? Yesu anamwambia nenda kamwambie, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Na yeye Yohana awe heri mtu mwenye kuamini, yani maana yake asiwe mwenye kupinga ili jambo. Kwa picha hii hapa kuna kuonana? Hakuna bado.
Mpaka hapo bado. Lakini si unajua Yesu alibatizwa akiwa na umri gani?
Sasa ndio, yani ngoja tu.
Miaka 12. Sawa, tuendelee.
Sasa ndo hawajaonana. Yani kwa mujibu wa ile andiko hawakuonana mpaka wanaulizana. Na Yesu aliondoka kule akiwa mtoto mdogo, na Yesu alianza mambo yake akiwa umri mdogo tu, anaanza kufanya matukio mbalimbali ya ajabu. Sasa Yohana anashangaa. Wakati anashangaa kule gerezani, kilichotokea, Mfalme Herode anamruhusu mwanawe acheze ngoma, anacheza ngoma pale akakatika vibaya. Mfalme akasema nitakupa chochote unachotaka. Akarudi kwa mama yake. Mama anabifu na Yohana, anataka Yohana afe kwa sababu anataka kuharibu ndoa yao, anasema si ndoa sio ya halali. Akamwambia mama, baba amesema chochote nitachotaka atanipa. Akamwambia sikiliza, mwambie babako nataka kichwa cha Yohana. Yule mfalme alihuzunika sana kwa sababu Yohana alikuwa mtu wake kama unavyomuona Yesu. Sasa nifanyaje? Anyway, acha tumchinje kwa sababu nimeahidi. Akakatwa kichwa. Yohana akakatwa kichwa, yuko gerezani. Wakati huo anauliza matendo ya Yesu, wanapeana taarifa, hawajaonana. Kwa hiyo sasa ukirudi kwenye andiko lingine, sijui alionana, maana yake hapa sasa unakuta ndio historia sasa hii Biblia inafanyaje? Huku hawajaonana, mmoja akakatwa kichwa. Otherwise labda alichomoka gerezani, akenda kule kimya kimya kisilence, wakabatizana afu akarudi tena gerezani, kitu ambacho sivyo. Anyway, tuache hiyo kesi.
Angalia, ngoja. Labda wewe huwa unasoma Biblia, unaweza ukawa unajua zaidi kuliko hata mimi. Unasoma Biblia kama hivyo unavyosema, yote hayo si umeyatoa katika Biblia.
Yote
Lakini hapa tunaona Yesu akibatizwa. Ni Yohana 3 mstari wa 13.
isome.
Kisha Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka mto Yordani ili abatizwe na Yohana. Yohana alitaka kumzuia akimwambia, mimi ndiye nahitaji kubatizwa na wewe, mbona unakuja kwangu? Lakini Yesu akamjibu, kubali iwe hivi kwa sasa, kwa maana inatupasa kutimiza haki yote. Kwa hiyo Yohana akakubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa alitoka kwenye maji. Ghafla mbingu zilifunguka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akakaa juu yake, na sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na hapo ndo nataka hapo tupo katika kuongelea uungu wa Yesu. Kuna mwingine aliambiwa huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye zaidi ya Yesu.
Sasa hapo kuna kitu ujue, ilo andiko ni zuri sana, lakini nafurahi sana kupata challenge kama hizi, manake unanikumbusha vitu. Yaani hiyo hoja ya kubatizwa kwanza hapo haingii, kwa sababu ili wabatizane kulikuwa hakuna haja ya kuulizana wewe ndo anayekuja yule ambaye ndo anakuja kwa jina la Bwana yule, au tumtizamie mwingine. Umeona eh? Kwa hiyo haiwezekani kuwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa hapa hiyo hoja haingii, hoja ya kubatizwa, kwa sababu Yohana alishangaa na Yesu pia akamsisitiza mimi ndio Yesu mwenyewe. Kwa hiyo sasa hapa otherwise awe ametoka gerezani, hawakuonana, lakini kwa sababu Biblia ina vitu vinaenda vice versa. Hata kwenye msalaba utasikia Yesu kafa saa 6, huku utasikia kafa saa 3. Umeona eh? Huku sijui alivaa vazi jekundu, kwingine utasikia alivaa vazi la zambarau. Kwa sasa mtabishana hapa. Hiyo ni mada ambayo pia tutakuja siku tuje kuitolea ufafanuzi kwa nini Biblia inapishana pishana sana. Na ushakumsikiza Jodevi, anaitwa nabii mkuu, amesimama kama wiki moja nyuma, anasema Biblia ilichukuliwa na watu kisha wakaichoma moto na wakaharibu vitabu, baadaye ikatumika jitihada ya watu katika kurudisha rudisha yale maneno. Kwa maana hiyo hapa kuna maneno hapa lazima hapa hatuwezi kuelewana kwa mujibu wa maandiko haya, kwa sababu tayari kuna watu walitumia jitihada, tena sio Roho Mtakatifu. Msikilize tu Jodevi, kuna klipu moja kama utaiona ile utasikia, na hata Lusekelo naye amezungumza vitu kama hivyo. Anyway, tuache huko, tunarudi. Ikiwa mbadala wake Yesu alibatizwa, sasa ina maana ubatizo maana yake nini?
Yesu ni Mungu?
Ondoleo la dhambi, si ndio? Kwa maana hiyo Yesu anabatizwa, anaondolewa dhambi. Sasa Mungu, yani Mungu kama Mungu, na yeye anaingizwa katika mimaji, anaondolewa madhambi.
Sawa, yani kabla hatujafika huko, unajua Yesu alikuja duniani kama nani?
Yesu alikuja duniani kama ifuatavyo, 17:3 Yohana. Andiko linasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa peke yako, Mungu wa ukweli ukweli, na mimi Yesu Kristo uliyenituma. Lakini pale amesema na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hiyo Yesu amekuja kuwapa watu uzima wa milele kwa mujibu wa andiko hili. Tena ni zama za mwisho anataka kupaa. Anasema wale watu ulionipa nimekuja kuwapa neno lako la uzima wa milele. Lakini uzima wa milele niliokuja kuwapa mimi sio mimi Mungu, bali wakujue wewe Mungu uliye peke yako, Mungu uliye kweli, mimi Yesu umenituma. Kwa hiyo hapa wazunguke waseme Yesu Mungu, Yesu nani, lakini hapa lazima wajue Mungu yuko mmoja. Yesu katumwa na Mungu. Sasa watu hawajui.
Sawa. Unajua kwamba Yesu kama Yesu baada ya kufika duniani alikuwa kama binadamu wengine. Ndio maana akazaliwa na mwanamke, akawa anakula, akawa anafanya yote ya kibinadamu. Kwamba kwa muda ule yeye anaishi ndio ana nguvu za Mungu, lakini alijifanya binadamu kama sisi.
Yesu alijifanya binadamu kama sisi. Hapana, hayo maneno ni maneno tu ya Paulo. Na hilo andiko liko katika Wafilipi. Paulo anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwamo pia katika Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Sio kwamba alikuwa Mungu, yuna namna ya Mungu. Namna maana yake ni mithili au mfano. Unaposikia mfano sio kitu halisi. Bana,
Tuseme unaposema yuna namna ni sawa na kusema ana asili.
no. Namna ni mfano, sio asili. Yaani ana namna ya Mungu au ana mfano wa Mungu. Sawa? Kwa maana hiyo unaposema bana shati hili kama la fulani, lakini silo. Hii simu umeiona, hii simu yako kama yangu, lakini ni ya kwangu. Yesu
Hata mimi sio wewe, lakini mimi nipo kama wewe.
Kwa hiyo Yesu
Sasa si hata kwamba tu wote tuna asili yetu ambayo ni moja, ni sawa na Yesu Kristo kuwa na asili moja na Mungu.
sasa, kwa hiyo Yesu ana namna ya Mungu. Sasa sikiliza hilo andiko kwanza, andiko lenyewe peke yake ukiliangalia lenyewe linaweza kuchekesha. Naye akaona si jambo jema kushikamana ile na namna ya Mungu. Yani mimi ndo niwe namna kama Mungu? Hapana bwana. Mwenyewe akarudi nyuma, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na umbo kama mwanadamu, akajinyenyekeza. Andiko linaendelea. Lakini swali linakuja sehemu moja, kama Yesu alikuwa yeye ni Mungu. Hilo ni swali ambalo la ziada tu, lakini kwa mujibu wa andiko hilo wala hakuna andiko kwamba Yesu mbinguni alikuwa Mungu, kwa sababu Yesu hawezi kuwa Mungu kwa namna ifuatayo. Ushasoma Luka,
Ngoja kwanza hapo hapo. Hilo andiko unasema sio, haitakiwi hivyo hivyo kwa sababu limeandikwa na Paulo, au kwa nini unalisema hivyo?
hilo andiko alikubaliki kwa sababu hivi, akisema Yesu na akisema Paulo, tunatakiwa sisi tumfuate nani?
Akisema Jodevi,
Akisema Jodevi, kama atasema kwa kufuata maandiko atafatishwa.
akisema Lusekelo, wewe umesoma maandiko popote katika Biblia au Qur'ani kwamba Biblia ilipotezwa?
Nimesoma katika Qur'ani sura ya 5 aya nambari 48, lakini pia Yeremia 8:8, pia nimesoma Mathayo 13:23. Haya maandiko yote yanaashiria kwamba kitabu cha Biblia kuharibiwa. Kwa mfano ukisoma Yeremia 8:8, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya torati kuwa uongo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati pale 34:5 inasema kwamba Musa kuhani wa Mungu alikufa naye akazikwa, kaburi lake halijulikani liliko. Kitabu hiki ni Torati ya Musa, lakini inatangaza Musa alikufa na kaburi lake halijulikani liko wapi, lakini Torati ya kwake yeye hiyo. Umeona hiyo? Ehe. Ukisoma Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hamutopata uzima wa milele. Manake waandishi wanaoandika nini? Wanaandika Torati, wanaandika Injili. Umeona? Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki nyi. Umeona hiyo? Kwa maana wale wanaoandika wanafiki. Na ndio maana leo utakuta Injili kama alivyoandika Mathayo. Sasa Injili ya Mathayo iko wapi? Injili kama alivyoandika Mathayo. Sasa acha tu Injili ya Yesu bana, Injili ya Yesu iko wapi? Tuweke pembeni. Yaani hiyo Injili ya Mathayo au kama aliyoandika Mathayo iko wapi? Nini maana ya kama? Inafanana, si ndio? Sasa Injili ya Mathayo iko wapi? Injili kama alivyoandika Yohana. Injili halisi ya Yohana iko wapi? Pale ndo unakuta kwamba tayari watu walisha Fanya vitu vingi, walishachoma. Vile vitabu vya Mungu vilichomwa sana. Hata ukisoma Makabayo kule, kasome Makabayo 6, Makabayo 1, Injili walirarua, Taurati walirarua, na watu waliotairiwa zama hizo waliuawa. Figisu figisu zilikuwa ni nyingi, lakini jitihada za watu zimefanya mpaka leo tunasoma hivi vitabu tunavyo. Yani ni jitihada walisoma, ndio hivyo, mengine lazima yatakuwepo makosa, mwanadamu akamiliki.
Sawa.
Naam.
Tuendelee na uungu wa Yesu sasa.
Tuendelee sasa na uungu wa Yesu. Tukirudi sasa kwenye uungu wa Yesu kwenye kitabu cha Luka sura ya 24 aya nambari 36. Andiko linasema wanafunzi wa Yesu walipomuona Yesu walikuwa hawajaamini kwa furaha. Sawa? Hapa walipokuwa hawajaamini kwa furaha, basi Yesu akawaambia muna chakula. Kwanza akawaambia nishikeni, shikeni mikono yangu na miguu yangu. It meaning that tufanye labda Yesu ni Mungu. Alafu anakuambia jamani nishikeni tu mikono yangu, vidole vyangu, watu wanamshika. Umeona eh? Japokuwa ndo hivyo tobo kubwa sana mmelipata. Umesoma kimwili, inabidi usome kiroho. Umeona eh? Lakini sasa sawa, haya tulisome hivyo kiroho. Haya jamani Mungu, lakini ikashikwa shikwa mikono. Baada ya kutoka pale Yesu akawauliza, jamani njaa inauma, mna chakula chochote? Nataka nile, lakini tusome kiroho. Yesu Mungu anataka kula. Umeona hiyo? Tunang'ang'ania tu hapo kiroho, kiroho, kiroho. Sasa wanafunzi wake walipowauliza mna chakula chochote? Wakachukua samaki wa kuokwa wakampa. Kwani Yesu alimwacha? Subutu, lete huko. Akachukua samaki wa kuokwa akambandua yule samaki, akaona hii miba itanikwama, miba weka pembeni huko. Mungu anaogopa miba sasa. Yule samaki ndimu kidogo, pilipili, chumvi, chachara. Hata kama unakuwa Mungu ndio unafanyaje? Sasa kwa hiyo ndio hapa tunakuwa na mashaka. Yesu bwana akapiga samaki mzima mzima. Na ukishakula samaki kama hivi lazima utataka maji ya kunywa. Kwa hiyo ina maana Mungu anasema sogeza glasi ya maji, Mungu anapiga glasi ya maji, baada glasi zake tatu. Jamani sasa stories zinaendelea. Kwa hiyo ukiangalia kitaalamu hata kama inakuwaje haiwezi kuwa Mungu, lakini Yesu kuna maneno aliyasema. Siku moja alijiwa na mtu mkubwa mmoja akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu anaulizwa. Akamwambia, mbona wewe waniita mwema? Kwa maana hakuna mwema ila mmoja tunaye ndiye Mungu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anasema hivyo. Sasa nikuchekeshe zama za mwisho. Unajua Yesu si ndo anaita Mungu kule? Na yeye anaye Mungu. Hivi kwa mfano wewe unakuwa na Mungu, alafu Mungu mwenyewe unamwambia bwana wewe ndo Mungu, alafu anakuambia mimi naye Mungu wangu.
Mimi hapa ni baba na nina baba.
Wewe ni baba, lakini unaye baba.
Si ndio? Ndio kawaida au?
Lakini sasa ubaba wako wewe sio kwa baba, ubaba wako wewe kwa watu wengine.
Hata Yesu kwa Mungu yeye bado ni mwana. Sio kwamba ni Mungu. Sio kwamba Mungu anamuita Yesu Mungu. Yesu anamuita Mungu Mungu, lakini Mungu hamuiti Yesu Mungu. Si unajua hilo?
Ina maana hapa sasa kuna kitu sasa tunatakiwa tukiangalie. Kwa hiyo kumbe Yesu unaniambia ni, yani ni Mungu, yani kwa tafsiri yao tuseme. Sawa, Yesu ni Mungu. Lakini pamoja na uungu wake anaye nani? Anaye Mungu.
Yaani ni sawa na mimi nilivyo baba, lakini nina baba.
Lakini una baba. Sasa ukisema Yesu ni Mungu anaye Mungu, mimi namtaka nirudi kwa Yesu mwenyewe. Anasemaje? Sura ya 20 aya nambari 11, Mariamu akatokea pale na watu wengine wakazunguka katika eneo la kaburi. Andiko linasema hivyo. Yesu akasema, mama, usinishike. Yaani kwamba sasa ndo Mungu, kuna Mungu wa mbinguni, huyu Mungu wa mbinguni it is okay, huyo mimi namkubali, sina tabu naye. Lakini huyu Mungu wa pili huyu sasa, hapa ndo kuna mtihani. Sasa Yesu anasema, mama, usinishike. Kwa nini nisikushike mwanangu? Yaani Mungu anaye mama yake, mama kaja pale analia, mwanangu, ndo anamwambia, mama achana nami, usinishike kwanza. Kwa nini? Kabla sijapaa kwenda kwa baba. Kwa maana ninapaa kwenda kwa baba yangu, na yeye huyo baba yangu na nyinyi ni baba yenu. Ninakwenda kwa Mungu wangu, Mungu wangu mimi Yesu, na nyinyi ndiye Mungu wenu. Kwa fundisho la Yesu, kumbe Yesu anaye Mungu, lakini Mungu wake Yesu ndio Mungu wa nani? Mungu wetu sisi. Asa kwa mfano wewe ndio unakuwa labda tuchukulie Wewe ndio unakuwa sasa na Mungu. Mfano natolea, au wachungaji wanakuwa na Mungu. Alafu sasa Mungu mwenyewe anasema, jamani msinishike kabla sijapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, na kwenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Wewe pale unaamini, unaelewaje kwamba utamfanya Mungu huyu au utafata kauli yake kwamba Mungu wake yeye ndio Mungu wetu? Kwa sababu Yesu hajasema nakwenda kwa Mungu mwenzangu na mimi ndio Mungu wa huko. Kasema nakwenda kwa Mungu wangu na Mungu wangu mimi ndiye Mungu wenu. Sasa kwa nini tusifate maneno ya Yesu? Ndio maana Yesu akasema si kila aniambiaye Bwana Bwana ndiyo atakayerithi uzima wa milele, bali afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa ina maana watu wajue Mungu. Sasa kuna mtu alikuja anaitwa Paulo, ndo alikuja kuwadanganya, au sisemi aliwadanganya, au alikuja kidogo kuvuruga mambo, sio, umeelewa? Alitoa andiko hili, lakini Yesu alishalipinga. Andiko la Tito sura ya 2 aya nambari 13, Paulo anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Paulo anawatia ndimu hiyo. Piga ndimu kweli kweli watu ndio. Sasa ukirudi kwenye Yohana huku ndo unamkuta Yesu kavurugwa huku sasa, anapiga vitu. Yaani lile andiko lile la Paulo analiweka kando kabisa. Ukisoma huku kwenye Yohana sura ya 14 aya nambari 27 mpaka 28, Yesu anasema amani na waachieni, lakini niwapavyo mimi sivyo ulimwengu utakavyokuja kuwapa. Mulisikia ya kwamba mimi Yesu naliwaambia naenda zangu kisha naja kwenu. Kama mungelinipenda nyinyi mungelifurahi, yani mungelinipenda mimi, kwa maana naenda kwa Baba, naye Baba ni mkuu kuliko mimi. Yesu anasema Mungu na mimi, Mungu ni mkubwa.
Si ndio? Ndo anachomaanisha hicho kwamba naye ni mkuu, lakini Mungu yule ni mkuu kuliko yeye.
Sawa. Kwa maana hiyo sisi tunatakiwa tuamini maneno ya Yesu, kwa maana Mungu ni mkubwa kuliko Yesu. Sasa kwa hiyo mtu akituambia Yesu ndo Mungu mkubwa, alafu Yesu mwenyewe anasema Mungu ni mkubwa kuliko mimi, mimi kitaalamu nashika neno la Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa nabii. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya kitabu cha Qur'ani, haiwi kwa nabii wala mtume aliyepewa kitabu na unabii kuwaambia watu kuweni wenye kuniabudu mimi. Hakuna kitu kama hicho. Lakini pia nitoe fundisho kwa mchungaji Ndacha na wengine ambao wanapenda kufuatilia. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameweka onyo kali. Sikiliza haya maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu siku ya kiyama atanadi, atamwita mtume wake kipenzi chake Isa mtoto wa Maryam, anta qulta linnasi taqidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Atamuuliza, ewe Isa mtoto wa Maryam, yani ewe Yesu, ulipokuwa duniani uliwatangazia wewe watu wa kuabudu wewe, wakufanye wewe Mungu na mama yako wamwite mama yake Mungu. Qal, Isa atasema subhanaka ma yakunu li. Atasema Nabii Isa, Mwenyezi Mungu umetakasika, hauna mshirika. An aqula, mimi sikutangaza hivyo, ma laisa li bihaqi, hiyo sio haki yangu kuambia mimi ni Mungu wa kuabudiwa na mama yangu. In kuntu, laiti kama qultuhu, ningelikuwa nimenadi hivyo, faqad alimtahu, Mwenyezi Mungu ungejua, kwa sababu wewe unajua yaliyoko nafsini mwangu, lakini mimi sijui yaliyoko nafsini mwako. Sasa tukipeleleza andiko hili, je, ni wapi Yesu kawaambia watu mimi Mungu? Ili tuone hapa Qur'ani imekwenda tofauti. Tunakuta maeneo yenyewe yote huku anasema sikuwaambia. Ukirudi tena kwenye Biblia unakuta Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu, na uzima wa milele ndio wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu uliye mtuma.
Okay, unaposoma Biblia kwa mfano unasoma Yohana 1 mstari wa kwanza, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Unajua neno hapo ni nani?
Hilo andiko yani ni jambo ambalo la kufikiria tu wewe mwenyewe. Kwanza unaposema neno, maana yake ni tamko. Lile tamko haliwezi kuwepo, lazima aweko aliyetamka. Sawa? Kwa mfano mimi nikisema Simulizi Zone, Si ndio? Simulizi Zone maana yake naita labda nani kipindi chako, au labda nakuita jina lako fulani. Mimi nimesema ile ni sauti. Unapoisikia sauti lazima ubabaike, nani kaongea? Kwa hiyo neno ni tamko ambalo Mungu analiongea. Mungu anapoongea kitu, hata Qur'ani inasema hivi, innama amruhu, hakika amri yake, idha arada shay'an, anapotaka kitu, an yakula lahu, anasema kun, kuwa, kinakuwa. Neno lile lile, kuwa mbingu ikawa mbingu. Mbingu ni neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Kuwa ardhi, ardhi ni neno la nani? La Mungu. Kuwa binadamu, neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu kuwa neno la Mungu ni kama vile mbingu ni kama ardhi. Kwa hiyo tukiwa na neno la Mungu, Yesu anakuwa Mungu. Tukiwa na neno la Mungu, mbingu inakuwa Mungu. Tukiwa na neno la Mungu, mimi ninakuwa Mungu. Hapa sasa tunakuwa tunafeli. Sasa hapa tutakuwa na miungu wengi, na mwisho wa picha tutapinga kauli ya Yesu ambaye alipata tabu kuwaambia watu kwamba Mungu ni mmoja tu, mnamwamini Mungu, maana yake Mungu ni mmoja. Lakini sasa tunarudi hapa, kuna swali hapa kidogo kabla hatujaendelea. Yani tuchukulie mfano, niko mimi na kiko labda tuseme kistuli au kabati, ndo nasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Umeona hapo? Kwanza hapa peke yake kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Mungu akawa ngapi? Si moja. Naye neno akawa Mungu. Umeona hapa sasa mvurugano unakuja hapa. Yaani sawa na kusema hapo mwanzo kulikuweko na kiti, nacho kiti kilikuwa kwa fundi seremala, nacho kiti kikawa fundi seremala. Yaani fundi seremala yeye ndo anachukua nyundo, anachukua misumari, anatengeza kiti. Sasa kwa kuwa kile kiti kiko kwa fundi seremala, kiti nacho kinakuwa fundi seremala. Yaani kitaalamu inakuwa ni lugha gongana. Sasa Yesu huyu anasema hivi.
Ngoja nataka nikurahisishie hapo. Ukiweka kiti na fundi seremala unakuwa umeweka kwa sababu kile ni kitu. Ila ukiweka fundi seremala na fundi seremala mwingine ambaye yeye anamfundisha, itakuwa ni sawa kwamba yule fundi seremala alikuwa kwa fundi seremala na yule fundi seremala naye alikuwa fundi seremala.
Sasa hiyo ni mtazamo wako ulioweka wewe, lakini kiuhalisia na hata hilo andiko, kwa sababu anayesema hapa ni Yohana, si ndio? Wapi Yesu mwenyewe anasema? Kwa sababu Yohana ndo anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno akawa Mungu. Anayesema hapo ni Yohana. Lakini tukirudi kwa Yesu mwenyewe,
Ngoja hapo hapo kwanza. Unajua Biblia ukisoma ina revelation zake ndani ya hiyo hiyo Biblia. Anakwambia naye neno alikuwa kwa Mungu na vitu vyote havikufanyika pasipo yeye. Maana yake yeye ndo alikuwa njia ya kufanyika vitu vingine.
aya sasa, yani hapo maana yake ni kama ifuatavyo. Yani neno ni matamko, sawa eh? Yani matamko yanaweza yakanasibisha kitu chochote. Kwa neno la Mungu, hujasoma Biblia, kwa neno la Mungu ikafanyika mbingu. Umeona eh?
So, na kusomea hapa, hii ni Yohana 1 mstari wa 10. Neno alikuwepo ulimwenguni, lakini japokuwa aliumba ulimwengu, watu wa ulimwengu hawakumtambua. Alikuja nyumbani kwake, lakini watu wake hawakumpokea. Hii ni Yohana 1 mstari wa 10. Kwamba hapa neno tunayemwongelea ni neno ambaye ni kiumbe, ambaye ndo huyo tunayemwita Yesu Kristo. Kwamba neno alikuwepo ulimwenguni, lakini japokuwa aliumba ulimwengu, watu wa ulimwengu huu hawakumtambua. Alikuja nyumbani kwake, lakini watu wake hawakumpokea. Tunasema vitu vyote havikufanyika pasipo neno. Na huyo neno sisi tunayemsema hapa tunasema ni Yesu. Na unasema Yesu ni wapi? Anakuja kusema yeye ni Mungu. Anasema ndani ya hiyo Yohana 10 mstari ule wa kwanza, anakuambia mimi ndimi njia iendayo kwa Baba. Manake Yesu ni njia, njia ya vitu vyote kufanyika. Kama unavyokubali tu, lakini kama kuna sehemu unakataa.
Sasa hatari sana hapo sasa, wajua unanichangamsha sana, safi sana ndugu yangu. Nikwambie kitu kimoja, hilo andiko unalolisoma anaongea Yohana, sio kwamba kakaa na Yesu.
Yesu sasa anakuja kuongea mwenyewe ndani ya Yohana kwa maneno yake kwamba mimi ndimi njia. Sio Yohana anasema mimi ndimi njia, ni Yesu anaongea kwamba mimi ndimi njia. Aliyeandika hapa ni Yohana.
Sasa yani, ngoja nikwambie, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, Yohana huyo, naye neno akawa Mungu, Yohana. Katika sura ya 10, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, mstari wa 10.
Hiyo ni sura ya kwanza mstari wa 10.
Tunamuuliza Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu huyu Yohana Anakwambia wewe ulikuweko neno ukafanyika mwili, sijui nini, wewe ukawa Mungu, watu hawakujui. Wewe Yesu mwenyewe, wewe ni nani? 14:24 Yohana. Naomba hapo uniangalizie kwenye hicho kitabu kwanza.
14:24 Yohana.
Yesu mwenyewe anakataa hapo. Msikilize tu. Tumsikilize kwa niaba ya watu wenye kusikiliza. 24 Yohana.
14:24 14:24 Yohana. Yesu anasemaje? Mtu asiyenipenda hayashiki mafundisho yangu, na mafundisho niliyowapeni si yangu, bali yametoka kwa Baba yangu aliyenituma.
Endelea.
Hii ni Yohana 14 mstari wa 24.
Endelea.
Nikiendelea mstari wa 25, 25 inasema, nimewaambia mambo haya wakati nikiwa bado nipo nanyi, lakini yule msaidizi wangu, yani Roho Mtakatifu, ambaye Baba yangu atamtuma kwenu kwa jina langu, atamtuma kwenu kwa jina langu, atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Haya, umeshamaliza hapo?
Ndiyo, hiyo ni mpaka 26.
Haya, soma mstari wa 24.
24 inasema, mtu asiyenipenda hayashiki mafundisho yangu, na mafundisho niliyowapeni si yangu.
Ngoja, nalo neno hii hapa, isome hii hapa.
Hiyo ni Yohana ngapi?
Soma 14:24, isome.
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni la Baba aliyenipeleka.
Bali umeona sasa hapa.
Ndiyo,
Kwa hapa sasa kama unajifikiria vizuri, unajua Mungu yuko mmoja tu kwa mujibu wa Kutoka.
ndiyo,
Alafu Yesu anakataa sasa. Paulo, Yohana anaposema sijui naye neno akafanya, nalo neno mnalolisikia hilo, hilo sio la kwangu hilo, bali neno hilo la kwake yeye aliyenipeleka. Ehe. Biblia sura ya 14 aya nambari 24, Yesu anasema tofauti na alivyoongea kule Yohana. Anasema, na mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hapa ukimuuliza mtu Baba nani, anakwambia Baba Mungu. Kwa hiyo Mungu kamleta nani?
Yesu Kristo,
Kamleta Yesu. Kwa hiyo Yesu kaletwa na nani? Kaletwa na Mungu. Kwa hiyo yeye sio nani? Sio Mungu. Na neno sio la nani? Sio la Yesu, bali la Mungu. Kwa Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu neno unalolisikia sio la kwake. Kwa hiyo hana maneno aliyozungumza Yesu hakuyazungumza. Isipokuwa labda nikwambie kitu kimoja. Ili umjue Mungu wa kweli ni lazima usome matamko ya Yesu mwenyewe. Yaani usipoyasoma yale ukaishi kwenye maisha ya Yesu, yale matamko yake, ukiishi tu unasoma kimwili. Unajua kuna baadhi ya maandiko yakitoka. Kwa mfano Mchungaji Ndacha huyu huyu ambaye leo anahubiri watu Yesu ni Mungu, kahubiri sana Yesu Mungu kiroho, baadaye huyu huyu anarudi anakuambia Yesu sio Mungu. Ndacha mwenyewe huyo ambaye leo tunajadili mada yake. Kuna mada kaitoa kama wiki mbili nyuma, anasema Yesu si Mungu wala si Mungu mwana, bali ni mwana tu wa Mungu. Yaani si Mungu wala si Mungu mwana. Kwa hiyo ina maana sasa hata Ndacha mwenyewe kakubali kwamba kumbe alikosea kusema Yesu Mungu, na ndio maana nikasema Yesu Ndacha yuko karibu na kusilimu kwa sababu kakiri na kakanusha, anasema Yesu si Mungu, lakini si Mungu mwana, bali ni mwana wa Mungu kwa mafundisho yake akasema hivyo.
bali ni mwana wa Mungu.
Sasa swali hivi, ikiwa wakubwa wao wachungaji wao wanakiri kwamba Yesu si Mungu, maana yake wanaelewa
Alikuwa anazungumza hayo katika labda kufundisha. Labda nikuulize wewe, mwana wa Mungu atakuwa ni nani?
mwana wa Mungu. Unaposema mwana, Biblia ina misemo ambayo iko ndani yake kuita mwana, lakini inakusudia mwana ni wapatanishi wanaopatanisha. Ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 7 inasema heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Lakini je, hii mwana wa Mungu kwa mujibu wa Uislamu ukisema mwana wa Mungu, maana yake tayari hapo unakuwa umekosea. Kwa hiyo kwa sababu tu Biblia kuna vitu viliwekwa kwa maana fulani baada ya kutokea yale machafuko ndio inatumika neno mwana. Lakini rabi au mlezi, yani kwamba sisi ni watu wa Mwenyezi Mungu mlezi.
Umeona? Lakini sasa ukisema mwana wa Mungu, tukirudi sasa kibibilia, unaposema mwana wa Mungu maana yake ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu. 5:7 Mathayo, kama ukisoma hiyo inasema heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu.
Unajua kwamba sisi ni wana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Unajua tofauti ya sisi na Yesu?
Hiyo sasa nyinyi wana wa Mungu, Yesu si mwana wa nani? Mimi ninavyojua ni kitu kimoja. 1:45 Yohana, andiko linasema Nathanaeli akamuona Yesu akasema, tumemuona yule aliyeandikwa katika Taurati, Yesu mwana wa Yusufu. Kwa hiyo sasa wewe fikiria, Yesu mwana wa nani? Wa Yusufu. Ukisoma Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Ibrahimu. Yesu mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Lakini pia Yesu mwana wa Mariamu. Mariamu anamwambia, mwanangu, mbona umetukimbia mimi na baba yako? Kwa hiyo Yesu mwana wa Mariamu na Yusufu. Asa haya ni matamko tu. Sasa haina maana ya uwana, Mungu sijui anazaa, ni matamko tu. Lakini kwa sababu si mada ya leo, mada ya leo inakusudia tu uungu, ila kuna siku tutakuja mada ya mwana wa Mungu na tutakuja kuzungumzia utatu mtakatifu. Leo sikutaka mimi kuingia kwenye utatu kwa sababu hiyo ni mada maalum ambayo ina siku maalum nitakuja kuizungumza. Ndio maana leo nimeweka kipolo, ni makusudi, nimezungumza kwa uchache.
Okay, labda kwa kumalizia, una nini unachoweza kuongea hasa kuhusiana na hizi mada ambazo tayari tunazifanya kuhusiana na Mwalimu Ndacha unayesema yeye unatamani umsilimishe, umuelimishe baadhi ya vitu ambavyo unaona wewe anakosea?
Mimi Mwalimu Ndacha nataka kwanza afikirie. Nitatoa maandiko mawili tu. Haya maandiko mawili Ndacha, namuomba Mwenyezi Mungu ajalie Ndacha asilimu, awe Muislamu. Akiwa Muislamu anapewa msikiti, anakuwa na yeye mmoja katika watu wa pale msikitini kuhutubu, au tutampa kupiga adhana, anaonekana na sauti mzuri sana. Yani tutapambana mpaka Ndacha asilimu, na kwa sababu anaonekana anaelekea elekea. Ila nataka achukue pointi hii, aondoke na andiko la Yohana sura ya 8 aya ya 4. Andiko hili, kabla hili andiko nikikuuliza wewe au nikimuuliza mtu yoyote, Mungu huwa anasikia kiu? Mungu yani roho ya Mungu, roho yake. Kwa sababu mtu ili awe na kiu lazima roho ndo itamani, si ndio? Ehe, Mungu roho yake inaweza kusikia kiu cha maji au inaweza ikachoka? Haiwezi kuchoka. Ukisoma Yohana 8 sura ya 4 mstari wa 4, andiko linasema Yesu akaenda na wanafunzi wake akafika kwenye kisima cha Yakobo, akaketi vivi hivi kisimani. Akatoka mwanamke mmoja kwenda kuchota maji pale. Yesu kwa sababu alikuwa amechoka sana na alikuwa ana kiu, akasema naomba nipe maji ninywe. Asafikiria kisima ni hicho hapo. Mungu ndo anaumba maji. Lakini sasa inatokea ajabu, huyu Yesu ambaye anaita Mungu kaenda kisimani, anaomba, bana tafadhali bwana, nataka maji ya kunywa bwana, nimechoka. Anasubiri maji. Lakini sasa kichekesho kingine kinachokuja, wanafunzi wake wameenda dukani kununua mikate. Yani Mungu ana njaa. Sasa anambia jamani, hapa tutakufa njaa. Kwa hiyo mimi na mia, sijui ana mia ngapi, akajisearch na wanafunzi wakajisearch donation. Sasa wanaenda kununua mikate. Yaani Mungu yeye kazi yake kuumba, lakini nafika hatua anawatuma watu wakanunue mikate, wanakuja wale mikate. Wanarudi wanamkuta Mungu kakaa na yule mama amekunywa maji yake taratibu. Wanafunzi wakaanza wivu, wakasema hapa kuna usalama kweli. Lakini ni akili zao tu za kijinga. Lakini maji kashakunywa wakati huo, kapiga maji safi, kiu ishaondoka. Kwa hiyo sasa unakuwa na Mungu alafu unawaambia watu lakini Mungu alikuwa na kiu, alisikia kiu, akanywa maji. Andiko lingine linasema katika 2:1 Yohana. Haya maandiko juu yanafaa kwa mafundisho. Yesu kaalikwa kwenye ndoa. Atoka mtu kaenda mpaka kwa Yesu. 2:1 Yohana, kulikuwa na harusi mji mmoja wanaita Kana. Basi akatoka jamaa bwana harusi kaenda mpaka pale, bana unayo habari? Mimi mwenzio nishapata mchumba. Ehe, mna mchumba? Naye. Kwa hiyo vipi mambo yashakaa vizuri? Aishalipa mpaka mahali nataka kuoa tu. Kumbe. Ehe, basi nakualika. Akampa kadi ya mwaliko. Bwana Yesu hakuchelewa bwana. Piga kofia yake, piga koti lake, piga kanzu yake. Huyo sasa ndio unakutana na Mungu, anapiga labda kama ana kanzu yake, anaondoka kwenye harusi, kaalikwa. Kufika kwenye harusi, harusini wewe unajua kuna kuaga na nini? Wali, nyama za kuku, biriani, mishkaki, maji ya kunywa.
Sasa ndio inakuwa bana, hiyo sahani yenye mapaja mengi na mafirigisi hiyo ya Mungu hiyo mwekeni. Sasa Mungu unapata sahani yake, piga msosi kweli kweli pale. Kwa hiyo hapana, kwa lugha hii sasa tukitathmini, naomba yani kila mtu atathmini chonde chonde. Yani natamani Wakristo wote wawe Waislamu. Kwa hiyo naomba nafasi hii nitumie kwa uchache kumwalika Mchungaji Ndacha, hajachelewa, nafasi iko wazi, kwamba Mungu wa kweli ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Yeye aliumba mbingu pamoja na ardhi peke yake, aliumba milima akiwa peke yake. Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliumba, sio miungu, sio Yesu wala sio nani. Mungu aliumba mbingu na nchi, akaona nchi iko ukiwa, akasema iwe ardhi, viwe vitu, iwe bahari. Mungu aliumba akiwa peke yake. Roho ya Mungu ikatulia kwenye vilindi vya maji. Hawakuwa Mungu watatu. Kwa hiyo namuita aweze kujua Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, kama Kutoka pia inavyosema kwa kumalizia. Kisha Mungu akamwambia maneno haya yote, Musa akamwambia, mimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Yale masanamu wanayoweka yale waachane nayo, na wasiabudu Mungu ila wamwabudu Mungu mmoja ambaye haishi kwenye nyumba za kibinadamu. Hata ukisoma Nyakati wa Pili 6:18, Mungu anasema mimi Mungu, mbingu na mbingu za mbingu hazinitoshi kuishi kwa ukubwa wangu, hivi mtanijengea nyumba gani nije kuishi? Lakini tunakuta Yesu akaingia sijui nyumba ya Maria, sijui akaingia nyumba ya nani na vitu kama hivyo. Sasa Yesu anaingia kwenye nyumba, Mungu haingii huko. Kwa hiyo wasikalili tu unasoma andiko kimwili. E bana, Yesu alikula. Unasoma kimwili, soma kiroho. Bana, sasa mbona mnatuambia Yesu analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kaachwa na Mungu gani? Unakosea, unasoma kimwili, hujasoma kiroho. E bana, Yesu kapanda kwenye mtumbwi, kalala usingizi fofofo. Watu huko wanafanya dhambi, watu wanataka kula, watu wanazaa, watu wanauana. Mungu kalala kwenye mtumbwi, 8:23 Mathayo. Sasa vipi Mungu analala? Unasoma andiko kimwili. Hii kidogo tutumie busara, kwa sababu tunaambiwa dini kuu ziko mbili, Uislamu na Ukristo, lakini tumtafute Mungu wa kweli. Hii ni kwa uchache ambao ninao leo.
Okay bwana, nashukuru sana nimeongea na umesema kwa majina unaitwa
Naitwa Sheikh Mohamed au Profesa Mathayo.
Profesa Mathayo.
Na nilikuwa natamani yani hao wachungaji nikutane nao ana kwa ana, na mada maalum hiyo, na kudokeza tu na kuibia siri yako na kutonya. Yani nimetembea nchi nyingi tu, Uganda, Malawi, Kongo, wapi wapi. Niliwauliza baadhi ya wachungaji kuhusu uungu wa Yesu, lakini sikupata majibu sahihi, wanakimbilia tu kiroho. Lakini pia niliwauliza aya Ukristo dini, labda ikitoka aya Ukristo dini, au ikitoka aya Yesu aliingia kwenye nyumba inaitwa kanisa, au ikitoka aya Yesu aliingia kwenye nyumba inaitwa kanisa na akaimba kwaya au akasalisha. Kama zitatoka aya hizo, basi mimi niseme kwamba nitatoa hela yoyote na inawezekana nikaacha Uislamu, lakini nimetafuta aya hizo haziko. Na kama wako wachungaji wanajiamini, wanajiweza, iwe Ndacha, iwe nani, iwe Danieli Mwankemwa, sijui yoyote anayejijua anaweza, basi kama kukutana ana kwa ana, aje akitoa maandiko ambayo mimi nayataka, mimi nitampatia pesa hata milioni 10, kwa sababu pesa alhamdulillah, pesa kula tunayo na vitu vinginevyo na mambo mengine pia. Kama kuenda kwenye Ukristo naweza kwenda, lakini sharti atoe maandiko. Aya gani inayosema Ukristo dini ya Mungu? Cha kwanza. Cha pili, aya gani Yesu aliacha nyumba inayoitwa kanisa? Cha tatu, aya gani Yesu aliingia ndani ya nyumba inayoitwa kanisa, japo kusalimia tu, sio kusali. Jamani, kanisani hamjambo hapo, mambo zenu vipi? Japo kusalimia alafu akaondoka. Lakini cha nne, tunakuta leo makanisa yote wanasali zile ibada zao za makanisani zile. Yesu alifundisha wapi zile ibada zao kwa ujumla? Lakini mimi ninao ushahidi Yesu alikuwa Muislamu, matendo yake yote kama tunavyofanya Waislamu. Kuzika, yani hiyo mada hiyo, kuzika tunavyozika Waislamu na kutolea kwenye vitabu vya Biblia, alafu wao wanitolee kuvaa kuzika na suti na tai na generator. Ushanielewa hiyo? Generator na vocha, wanawekaga vocha nyingi na simu chaji ya kobe, anaenda kuchaji huko huko. Sasa vile vitu tunataka tuviondoshe kwa sababu mimi nampenda Yesu.
Ukimpenda Yesu utamlinda. Sasa wao wampendi, wanamsingizia tu, wanapeleka mambo ovyo ovyo. Haya ni machache. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Sasa kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo. Kama utakuwa na swali utaandika hapo, kama utatamani kuonana na mtumishi hapa, muhadhiri hapa, utawasiliana basi tutaona. Utaandika comment yako hapo, najua mwenyewe anazipitia anazisoma. Kama utakuwa na maoni, unaona kuna andiko fulani unaweza ukatoa likasaidia kumleta ndugu yetu hapa naye abatizwe awe Mkristo, weka andiko hapo alafu utasaidiana. Kama umetembelea kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kupata kila video tunakuwekea.